Jijini Dodoma, watumiaji wa maegesho wamekuwa na mitazamo tofauti, kwani wapo wanaona malipo kufanyika kwa njia ya mtandao kunaondoa usumbufu, huku wengine wakiwalaumu makarani kwa tabia ya kurekodi taarifa za uongo.
Ni ufinyu tu wa mawazo. Mtu ambaye analalamika hajajua nini maana ya ushuru, nani hiyo ushuru wa parking. Hii parking ndo pesa ambayo inafanya tunatengenezewa barabara za mitaani. Vinginevyo tungeshindwa kulipa, tungeendelea kulalamika si masuala ya mbunge nini, wakati hali halisi iko ya kawaida.
Unaweza ukawa unapita, mtu anakumulika tu, anakupiga picha na ile mashine tayari kesha kuingiza kwenye mtandao. Unakuja siku unaangalia, unakuta unadaiwa hela nyingi, kumbe hukufanya parking mjini. Umepita.
Kwanza sasa hivi wameturahisishia, unalipa kwenye simu, alafu wanapokuja kukuchaji ule ushuru, hata kama huna pesa mfukoni, wewe upaswi kulipa pale keshi, utalipa hata kwa baadaye. Sasa tofauti na ile ya mara ya kwanza ilikuwa lazima uwe na pesa, ukiwa huna pesa inakuwa tatizo.
Madereva wa taksi jijini Mwanza wameiomba serikali kuangalia upya viwango vya tozo za maegesho kusambamba na mienendo ya waliopewa dhamana ya kusimamia ukusanyaji wa tozo hizo.
Unabambikiziwa madeni ambayo huyajui imekujaje. Wale wanaokuja kuskani magari hawatoi tiketi kwamba ujue kwamba unadaiwa kiasi gani. Mwisho wa siku anakuja kukuletea bili kwamba unadaiwa 100,000 na kitu, wakati hujui walikuskani siku gani.
1500 kwa siku moja, ukikalkulate kwa mwaka ni kodi ambayo of course ni kubwa kuliko kodi ya TRA. Sasa achana na hiyo, hapa tunalipa 1500. Ukienda airport ukiingia sasa hivi ilikuwa ni 1000, I mean sasa hivi imeongezwa, sasa hivi ni shilingi 2000 kwa siku. Na ukiingia tu, ukitoka tena ukiingia unalipa.
Nayo halmashauri ya manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro imekiri kuwepo kwa changamoto kadhaa katika mfumo huu wa malipo ya maegesho ya magari.
Ziko changamoto za watu kulalamika kwamba magari yao wengine yanaonyesha kwamba yamepaki Tanga, wengine yanaonyesha yamepaki Dodoma. Nadhani mwingiliano wa hizi mashine na teknolojia, lakini mambo yote haya sisi tunayaripoti. Baada ya kuyapata kutoka kwa wateja, tunamtaarifu yule wakala na yanafikishwa makao makuu kwa ajili ya kufanyiwa kazi.
Kwa upande wa Dar es Salaam, kilio bado ni uelewa wa mfumo wa malipo na ukamataji holela.
Ingetolewa elimu labda kwenye vyombo vya habari, watu wafahamishwe, wapate kujua bwana, kama hivi sasa hivi unalipa hivi, unalipa hivi, lakini watu wengi hawajui hivyo vitu. Matokeo yake mtu unawekewa tu vifurushi, unajikuta mtu anadaiwa 50,000, 60, mtu afahamu.
Akiwa kwenye parking ndo mnamskani. Akiwa nje ya parking huwezi kumskani. Au akiwa anapita tu barabarani huwezi kumskani. Kama mtu umepaki kama hivyo, yupo ndani ya gari yake na ushamulika ukakuta gari yake inadaiwa, unamfuata hapo, unamwambia gari yako inadaiwa kiasi fulani cha pesa.
Kitu kinacholalamikiwa, wanatozwa shilingi 50,000 na pikipiki ikipakiwa kwenye gari inakuwa shilingi 20,000 na ikienda ikalala kwenye yadi shilingi 30,000. Maana yake ni kwamba ukichelewa kwa muda siku moja inakuwa shilingi 100,000. Kwa hiyo hoja yangu ya msingi kubwa ni kwamba pesa inayotolewa basi uongozi wa jiji ujitahidi kwa namna moja ama nyingine sasa kuainisha ama kubainisha na kuongeza hizo parking ili wananchi wenzetu hawa wasiendelee kunyanyasika kwa kukosekana kwa parking. Kwa hiyo isiwe ni hela ambayo inakwenda tu kuliwa bila kuangalia ni kwa namna gani ina improve mazingira yaliyopo sasa, ili angalau kuwe kuna unafuu wa parking katika mazingira ya baadaye au mazingira ya kesho. Lakini pamoja na hayo, kuna baadhi ya watu ambao sio waaminifu. Pia kumejitokeza na baadhi ya matapeli ambao na wao wanajiita ni watu wanaosimamia wrong parking. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwamba wrong parking hizi zote na makampuni yao ambayo yanashughulikia hili, tutakaa na kuweza kuboresha zaidi ili Mtanzania huyu na mwana Dar es Salaam asiweze kulia.
Makusanyo hayo yanaingia kwenye fungu la fedha za halmashauri nchini kwa sasa baada ya mfumo huo awali kugubikwa na malalamiko mengi wakati ukiendeshwa na wakala wa barabara za mjini na vijijini TARURA, lakini bado unahitaji kurekebishwa kutokana na kinachoelezwa na wanaotumia. Ahimidiwe Olotu, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.